Haleluya. Oh, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Shalom ndugu na wadada, nasema Bwana Yesu asifiwe. Na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Karibuni tena katika kulisikiliza neno la Bwana. Kuna kitu Bwana ameweka ndani yangu leo ambacho nataka na nyinyi pia mkaweze kufarijika, na ninaomba mkashare kwa watu wengine video hii ili kwamba na wao pia wakasikilize ujumbe wa Bwana. Haleluya. Bwana wabariki sana. Glory to God. Nataka tufungue Biblia zetu pamoja. Fungua Biblia yako pamoja na mimi. Mkristo hapashi kukaa bila Biblia. Hapana, sio vizuri. Mkristo lazima una Biblia yako. Kwa hiyo naamini ya kwamba wewe tayari una ya kwako hapo. Tafuta Biblia yako mahali ilipo, itafute mahali ilipo na ichukue Biblia yako. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 14 hadi 19. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Amen. Shalom, shalom, shalom. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Mimi ukitaka kuniambia lolote lile nzuri zaidi, niambie Bwana akubariki. Yaani hakuna suwe nzuri zaidi kwangu mimi kama Bwana akubariki. Il n'y a pas le plus meilleur souhait pour moi que me dire que Dieu te bénisse. Ukiniambia Bwana nibariki, basi hapo nafurahi zaidi. Na hakuna suwe nzuri zaidi kwa Bwana wetu Yesu Kristo isipokuwa kuliinua jina lake. Ndio maana nakwambia wewe Bwana akubariki, na pia nasema jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 14. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Ufunuo 13 na 14. Nasoma, inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Leo kuna mambo mazito hapa ambayo yatakuja hapa. Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Haleluya. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao nami na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Amen. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa muda huu mzuri. Asante Baba kwa asubuhi hii nzuri ambao tunaendelea kuona mkono wako katika maisha yetu ya kila siku. Twashukuru kwa yote ambayo umetutendea. Baba, niko mbele ya wana na binti zako ambao wana haja ya kusikia neno kutoka kwako kupitia hiki kinywa changu. Yesu Kristo, naomba uje ukanene na wao kupitia mimi. I am just a vessel, but speak to your people. May the Holy Spirit touch their heart, their soul and their spirit and their body. Let this word yasiwe tu maneno tu, bali iwe dawa ya kuwaganga. Waguse e Bwana, wajalie katika haya machache waweze kukusikia wewe na kukuona. Amani yako iwe pamoja na wao, amani yako iwapiganie na kuwalinda, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hallelujah. Glory to God. Tumetoka kusoma katika vesi ambayo ni nzito sana, vesi ambayo imedescribe hali ya watu leo, na sio hali ya watu tu, bali pia hali ya kanisa. So ninaposema hali ya watu, namaanisha pia hali ya kanisa, which means this verse, hii verse ya Bible ina describe jinsi gani watu walivyo, inaonyesha tabia ya watu leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uwe makini sana katika kunisikiliza. Maybe nitakuwa mrefu kidogo na sitafundisha sana, bali nitahubiri. Yani, I come today to preach. Hey, mtasema, hey, mtumishi, yani unahubiri kwenye crusade tena unakuja unahubiri. Yes, ndio mapenzi ya Mungu hayo. Haleluya. Sikiliza vesi vizuri. Fungua tena Biblia yako, tuisome mimi na wewe. Huu ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Laodikia. This is the message of God kwa kanisa, kwako wewe na mimi. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa maana yake walioitwa kutoka. Kanisa ambalo linamaanishiwa hapa, nyuma yako kuna mwangaza mwingi. Kanisa ambalo linamaanishiwa hapa si kanisa lingine, ni wewe na mimi. Why? Because kanisa maana yake walioitwa kutoka mahali fulani na kuingia mahali fulani. Kanisa maana yake tabernacle of God. So tabernacle ya Mungu ni wewe. Ila jengo pia lile ambalo tunaingia ndani nalo pia linaitwa kanisa. Amen, amen. Lakini hii kanisa hapa ni wewe na mimi. Haleluya. Ni kanisa la Mungu wakati huu tunaoishi. Haleluya. Sasa sikiliza ujumbe wa Mungu kwa kanisa. Ndo huu ambao ninasoma. Ninanukuu ujumbe wa Mungu kwa kanisa. That is all what I'm doing. Haleluya. Na Mungu anisaidie ninukuu tu ujumbe wake kwa kanisa. Usikilize kwa makini, please. Kama una rafiki yako unayempenda, mwalike na yeye aje na yeye akasikilize haya kwa makini. Kama una ndugu yako unayempenda, mwambie na yeye aje naye akasikilize haya kwa makini. Please listen very carefully because this is a message for the church of today. Hallelujah. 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 Haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Aliye Amina ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye yote katika yote, na yeye ndiye Amina. Ukisikia haya ndiyo anenayo aliye Amina, maana yake haya ndiyo anenayo Bwana Yesu Kristo. Shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Shahidi mwaminifu na wa kweli si mwingine, it's Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Huyo peke yake ndiye shahidi mwaminifu na wa kweli. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu ni nani? Ndiye yeye tena Yesu Kristo. Ikimaanisha kwamba huu ni ujumbe wa kipekee kwa kanisa kutoka kwa Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Sikiliza ujumbe. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho Mungu anaongea na wewe. Anaongea na kanisa. Anaongea na wewe unayenisikiliza. Bwana anasema kwamba anajua matendo yako. Na matendo yako ni yapi? Ni kwamba hu baridi wala hu moto. Yaani hauko baridi wala hauko moto. Uko vuguvugu. Haleluya. Amen. Hivi ndivyo Wakristo wengi walivyo leo. Haleluya. Hawako baridi, hawako moto. Ukristo wa leo ndio huo. Si Mkristo, si mpagani. Hayuko baridi, hayuko moto.
Haleluya. Narudilia ujumbe. I'm just repeating the message. I'm quoting only the message. Naendelea. Roho Mtakatifu yuko hapa. Sikiliza hapa. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu hataki maisha ya uvuguvugu. Ukiamua kuwa Mkristo, okoka basi. Na ukiamua kuwa mpagani, uwe mpagani kabisa mpaka watu wote wajue kwamba huyu, hey, kuliko kuwa mguu nje mguu ndani, kuliko kuwa moto kidogo baridi. Yani huna moto huna baridi, umekuwa uvuguvugu. Unaona maji mavuguvugu jinsi yalivyo, hayako moto hayako baridi, huwezi kunywa hayo maji, lazima utayatapika. Na Mkristo yeyote akiwa na maisha kama hayo ambayo hayako baridi wala haiko moto, Mungu anamtapika. So if you decide to follow Jesus Christ, do it seriously. Sema amen. Na ukiamua kuwa mpagani, do it seriously, so that unaweza ukawe baridi au ukawe moto, instead of staying just the way you stay. Hallelujah. Take a decision. Decide one thing today. Amen, amen. Lakini kwako wewe najua umeamua kuokoka. Kwa hiyo kama umeamua kuokoka, Bwana akubariki. Na kama kweli umeamua kuokoka, achana na mambo ya dunia basi. Huwezi ukawe Mkristo na huku unaishi maisha mabaya. Hapana, huko ni kujidanganya mwenyewe. Unafikiri unadanganya nani? Unajidanganya mwenyewe. Unajihuzi mwenyewe. Sijasema somo. Somo langu leo linaitwa fanya bidii ukatubu. Fanya bidii ukatubu. Naendelea. Naendelea. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kiu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Hivi ndivyo kanisa linavyosema leo. Sisi ni matajiri, sisi ni wenye hela, mimi nina pesa. Hey, haleluya! Na ndio kazi ambayo imebaki na watu wote leo, project zao, tujenge kanisa kubwa, tuweke viti vizuri, tuwe na watu wengi, mawadhiri waje waingie kanisani kwetu. Hilo halitakusaidia chochote. Are you listening to me? Hata kama rais angekuja kuingia kanisani kwenu, haina uhusiano wowote na uzima wa milele wako. Hata kama waziri mkuu angekuja kuingia kanisani kwenu, hata kama mngeweka viti vizuri jinsi gani, hata kama mngeweka mimbara yenye kung'arang'ara, na wengine wawe wanaingia kanisa yao chini ya mwembe na mimbara yao wameweka matofali au wameweka mbao mbili na Biblia juu, kama wale walio chini ya mwembe wana Mungu, na nyinyi mlio ndani ya nyumba ghorofa tatu hamna Mungu, wale walio chini ya mwembe mbele ya Mungu wana thamani kubwa kuliko nyinyi mlio ndani ya ghorofa bila Mungu. Utajiri, ndugu zangu, hautupeleki mbinguni. Let me tell you, shina la mabaya yote, it is the Bible, sio mimi. Shina la mabaya yote ni nini? Kupenda fedha. Na hiyo ndiyo hali iliyoko kanisani leo, watu kupenda fedha. Wakristo wengi sana wameingia katika kupenda fedha, na hiyo imewatenga na Mungu. Haleluya! Imefanya wawe busy na maisha 24 hours. Hana hata muda wa kuomba, hana hata muda mchache wa kupiga magoti ili aongee na Mungu. Akili zake zote zinaelekea pesa, money. Every day is only talking about money. Money haitakupeleka mbinguni. Hata ulale njaa, ukiwa na Mungu, wewe ni tajiri mkubwa kuliko bilionea ambaye hana Mungu. Usishangae. What I'm telling you is true. Sisemi kwamba kuwa na pesa ni vibaya. Hapana, hata mimi ninazo. Kuwa na pesa siyo dhambi, Lakini dhambi inakuwepo wakati sasa unakuwa unaongozwa na pesa kuliko wewe kuziongoza. Pesa zinaanza kukuongoza, zinakunyima muda wa maombi, zinakunyima muda wa kwenda ibadani, zinakunyima muda wa kuongea na Mungu, zinakunyima muda wa kusikiliza hata audio ya mahubiri ya 1 hour. Now man is leading you. Hapo ndipo kule kupenda fedha sasa kunaonekana. Haleluya! Na hiyo imekuwa moja miongoni mwa shida za Wakristo leo. Ndio maana Bwana akatoa huu ujumbe kwa kanisa leo. Watu wanasema sisi ni matajiri. Sikiliza, ni Biblia sio mimi. Ni Biblia sio mimi. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. This is how people are speaking. I am a rich. I don't need nothing. Listen, kuwa tajiri katika dunia hii bila Yesu ni sawasawa na kuwa zaidi ya mtu mpumbavu zaidi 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 katika ulimwengu huu. Ni sawasawa, hakuna tofauti. Bora niwe maskini katika dunia hii, lakini niwe tajiri katika ulimwengu wa kiroho, kuliko kuwa bilionea katika dunia hii bila Yesu. Ni kazi bure. Hizo mabilioni hazitakupeleka popote. Hallelujah. I'm talking to the church. I'm talking to the man and woman of God. Utajiri usikunyime muda. Utajiri usikupeleke mbali na Mungu. Sijamaliza, naendelea. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge. Sasa hapa ndo kuna neno langu ambalo nataka niongee. Haleluya. Subiri nimalize kusoma. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. My God, my God, this is where my message is. Nawe hujui. Ndo maana nilitaka niweke title ya hii message, nawe hujui. Lakini tena nikasikia zote nyingine naweka, weka title, fanya bidii utubu. Nawe hujui. C'est ça le grand problème de l'église aujourd'hui. Hiyo ndo shida kubwa ya kanisa leo. Watu hawajui. Les gens ne connaissent pas. Les gens vivent dans l'ignorance. Watu wanaishi katika kutokujua. Na ndo hili ambalo Mungu ametuonya hapa. Uko uchi nawe hujui. Hallelujah. Sema amen. Just imagine mtu mzima. Imagine, take it. Just like you. Wewe kama wewe unayenisikiliza. Utembee barabarani. Huna nguo. Uko uchi. Sasa kibaya zaidi ni kwamba hujui kama uko uchi. Unaona hali ya huyo mtu itakuwaje? Unaona hali ya huyo mtu itakuwaje? Kwanza yuko uchi. Kibaya zaidi sasa ambacho kimeleta ubaya zaidi ni kwamba yeye mwenyewe hajui kama ako uchi. Na hii hali ya kutokujua, hii hali ya kukaa bila kujua kama yuko uchi ni mbaya zaidi kuliko hata kuwa uchi. Sababu kama angekuwa uchi na ajue ya kwamba yuko uchi, angepewa nguo na angeficha aibu yake. Lakini kuwa uchi na bila kujua kwamba uko uchi ni mbaya zaidi kuliko kuwa uchi ukijua kwamba uko uchi. Kwa nini? Kwa sababu anayejua ya kwamba hajui, huyo atajua. Lakini asiyejua kwamba hajui hatajua, kwa sababu hajui kwamba hajui. Kwa hiyo kutokujua ni jambo mbaya zaidi, na ndiyo shida ya kanisa leo. Watu wanatembea uchi, wanaingia mpaka uchi makanisani. My God, my Lord, my Jesus. And hili ndilo limenigusa moyo. Na ukiwauliza wewe ni Mkristo, anakuambia ndiyo, mimi ni Mkristo. Utakuwaje Mkristo na unatembea uchi? Kwenye mahoteli leo watu wanakaa uchi. Hai!
Unaenda wapi mwanadamu? Where are you going? No, siwezi henda, siwezi rudi DRC. Sijaongea hili. Watu wanaenda wapi? Watu wamekuwa kama vichaa. Watu wamekuwa kama hawana tena akili timamu. Jana tulikuwa tukitembea hapa Nairobi. Tukashuka hapo Nairobi, wakatuambia twende tuwatembeze watumishi muingie Tau. Huko wanasema Tau eti ndo town. Basi tukaenda tunatembea. Tuliona mambo ya ajabu. Wanawake wako nusu uchi. I'm telling you the truth. Hii nawaambia hapa ni kweli ndugu zangu. Hapa hapa Kenya Nairobi. Wanawake wanatembea nusu uchi. Mpaka roho inauma. Unajiuliza mwanadamu anaenda wapi? Kwa nini Yesu amekawa kuja kutoa kanisa? Angekuja basi. Dunia inaelekea wapi? Watu wamekuwa kama vichaa. Na ukimuuliza anakuambia, hey, mimi ni Mkristo nimeokoka. My God. Nimeona dada mmoja kwenye hoteli moja. Sitaki kusema jina la hiyo hoteli. Ni jambo la ajabu. Anavaa kamini, yuko uchi. My God, what is this? Na anatembea mbele ya watu tu. Na anasevu watu chakula. Na yuko uchi. Hai. Hii dunia inaenda wapi? What is going on in the world? My God, my Lord, my Jesus. Na ukimuuliza, mmoja nilimuuliza. Nikamuuliza, wewe ni Mkristo? Akasema, ndiyo, nimeokoka. Hey. Nikamuuliza, unasali wapi? Akasema, mimi ni Catholics. Mimi ni Roman Catholic. Hey, jamani. Hivyo ndivyo dunia ilivyo sasa. Hivyo ndivyo ulimwengu umeharibika. Ndio maana hatuna budi kuleta jumbe kama hizi, kuambia watu ya kwamba kutokujua ni kubaya sana. Kwa nini haujiheshimu? Why don't you respect yourself? Hivi ukivaa nguo ndefu utakuwa umeharibu cha nani? Mtu mmoja, mchungaji mmoja tulikuwa naye kwenye hoteli moja, akaniambia, Pastor, unaona wanalazimishwa na mabosi wa hoteli wavae vibaya hivyo kwa ajili ya kuita wateja. Eti mteja akiona mwanamke amevaa vibaya hivyo atakuja. Nikasema hao mabosi wana mapepo, kwa sababu huyu mwanamke ambaye amevaa nusu uchi hawezi tu kuvutia mteja isipokuwa mteja mwingine mwenye mapepo kama yeye. Tofauti ya hapo, huyo si atafukuza wateja. My God, dunia imekufa ndugu zangu, mambo yanazidi kuharibika. Na kibaya zaidi sasa, hajui kama yuko uchi, anacheka tu. Can I serve you? Yeah. Unisevu kwa hali hiyo ambayo uko uchi. Haleluya, haleluya. Nilikutana na umoja pale Dar es Salaam, nilikuwa kwenye hoteli moja Dar es Salaam, mwanamke yuko uchi anakuja kutusevia chakula, mimi na wachungaji wengine. Nikasema hapana, huyu siwezi rudi Kongo bila kumwambia. Nisipomwambia, hata kama ni wengi, lakini huyu mmoja nitamwambia. Jioni nikamfuata pale alipo, mimi pamoja na wachungaji wengine hivi, tukaanza kuongea naye. Alilia kama mtoto kidogo. Kumbe watu wanajua ndani kwamba haya tunafanya ni mabaya, lakini wanalazimishwa na kazi. Nikamwambia, kazi gani hii ya kukaa kwenye hoteli ambayo inakulazimu kuvaa nusu uchi? Hii sio kazi, haya ni mapepo, itakupeleka kuzimu hii. Kubali Yesu leo, mpe maisha yako. Tulikuwa na mapasta wengine pale. Yule dada alilia akasema, na mimi najua mimi nakuja tu kuvaa nusu uchi hapo hotelini. Acha niambie mabinti wote wanaofanya kazi kwenye lodge, kwenye mahoteli makubwa makubwa, eti mnasema mabosi wenu wanalazima kuvaa vibaya. This is the message for you. Siku yako ya kufa utahukumiwa wewe mwenyewe bila huyo bosi wako.
Bosi akikulazimu kuvaa vibaya, mwambie siwezi vaa vibaya, mimi ni Mkristo, nimeokoka, lazima nijiheshimu. Respect yourself. Kwa nini mnavaa vibaya hivyo ati mnazingizia kazi? Sasa achana na hao wa kazini kwenye mahoteli, barabarani sasa dunia imekufa na mapasta wanaachilia dhambi kama hizo makanisani. Wanaziona tu, wanafikiri ni kawaida watu kuishi maisha wanayoyaishi leo. Hivi mnafikiri mnabeba hao watu wapi? Katika mbingu gani? Hamjui jinsi Biblia inavyosema kuhusu mwanamke, kuhusu mavazi ya mwanamke? Hamjui jinsi Biblia inavyosema kuhusu jinsi mwanamke anavyopaswa kuvaa? Haleluya! Je, hamjawahi kusoma katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 20? Tupasome. Biblia iko wazi kuhusu kuvaa kwa mwanamke, lakini nyinyi mapasta mnawaachilia tu mabinti makanisani wavae nguo kama hizo na waendelee kutembea nazo mabarabarani, na watu ukiwauliza anasema ndiyo, nimeokoka nampenda Yesu. Unaokoka unampenda Yesu? Yesu anapendwa kwa staili hiyo. Kupenda Yesu ni kuishi neno Bwana. Kupenda Yesu ni kutii maneno yake. Kupenda Yesu ni kuishi kulingana na Biblia. Kupenda Yesu sio masuala ya mdomoni, naokoka nampenda Yesu. Unaokoka unampenda Yesu? Unafikiri Yesu anapendwa kama vile mchumba wako? Hey, Yesu kumpenda ni kuishi neno, ni kulitii. Sema amen. Naokoka nampenda Yesu, na maisha yako kweli yathibitishe kwamba unaokoka unampenda Yesu. Natafuta Timotheo hapa, niruhusu basi nitafute kwanza Timotheo wa kwanza hapa. Nimesema Timotheo wa kwanza sura ya 2 kwanza mstari wa 9. Sikiliza hapa. Biblia iko wazi. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Wajipambe kwa mavazi ya kuasa nusu uchi. Biblia si ndio hii imesema wanawake wajipambe kwa mavazi gani? Kwa vimini ambavyo mapaja yote yanaonekana mpaka makalio yanataka kuonekana. And you leave such other things in the church of God? Hey, jamani, hivi what do you think you are doing? Na hao wanawake wenyewe ambao wanaishi kwa namna kama hiyo. Hey, mnafikiri maisha yanaishia hapa? Maisha yanaendelea baada ya kifo, utaishi. Baada ya wewe kutoka katika ulimwengu huu, bado utaishi tena. Remember that. Hallelujah. Vaa vizuri. Ambia bosi wako wa kazi kwamba ninasaminisha nafsi yangu, nasaminisha mwili wangu, na watu watakuheshimu. Unafikiri nani atakuoa kwa mavazi kama hayo? Hallelujah. Unavaa nusu uchi. Biblia imesema wanawake wajipambe kwa nini? Kwa mavazi ya kujisitiri. Kujisitiri ndio hiyo suruali ambayo unavaa mpaka inachora mwili wako wote. Huko ndiko kujisitiri. Mama mmoja amekuja, tuonane naye hapa, yuko mbele yetu tena anawekaweka kikwembe juu. Cha nini kikwembe? Unaweka kitenge hapa kwenye magoti yako. Kwa nini? Kwa nini usivae tu gauni ndefu? Kwa nini? Why people are like this? What do you want? Unapenda watu wakupende, wafanye ngono na wewe? Hey, muona mambo ya ajabu. I can't leave Kenya without speaking this. Na nilivisema tena on the crusade. Watu wakastuka. Watu wanastuka kuonya mavazi yao. I don't understand this. Adamu akaniambia, no, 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 Pastor Langi, we must come back again to Kenya. Nikamwambia, no, we have to come back. Lazima turudi tena Kenya to preach. Yani, people just live themselves. Watu wanajiachilia tu. Na wazazi, siku moja kwenye crusade nikasema, na nyinyi wazazi ambao mnaachilia watoto wenu kuvaa mavazi kama haya, hamna hata ule uzazi wa kwenda kuwasahihisha. Mambo ya ajabu haya. Hallelujah. Si Biblia hii iko wazi hapa. Timotheo wa kwanza. Umeshawahi kumsoma au hujawahi kumsoma? Na unajiita huko Mkristo. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hiyo ni Timotheo wa kwanza, nimesema sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia iko wazi kuhusu mavazi ya mwanamke. Mwanamke astahili kuvaa nusu uchi.
Haki sawa. Haki sawa gani hiyo ya mapepo? Na Biblia imeonyesha kila kitu wazi. Biblia iko wazi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Hivi sketi ni mavazi ya nani? Sio vazi la mwanamke. Kwa hiyo mimi sipaswi kuvaa sketi. Blouse ni vazi ya nani? Blouse si ni mavazi ya mwanamke? Mimi sipaswi kuvaa blouse. Suruali ni vazi ya nani? Suruali si ni vazi ya mwanaume? Mwanamke hapaswi kuvaa suruali. Niliwaonyesha kwenye historia ni lipi wanawake walianza kuvaa suruali. Mambo ya watu wa mapenzi ya jinsia moja ndo waliingiza mambo ya wanawake kuvaa suruali. Na mnajua kabisa mambo ya jinsia moja ni mambo ya mapepo, ni mambo ya shetani, ni ibilisi. Na hawataki kuonyiwa, ila tutawaonya kama wewe ni mpenzi wa jinsia moja, una mapepo ya shetani na ukifa utaenda kuzimu. Tubu. That's all what you can do. Hapo ndipo ambao waliingiza wanawake kuvaa suruali. Biblia inakataza mwanamke kuvaa suruali. Sasa cha ajabu, wanavaa suruali tena zile za kubana mpaka mwanamke anatembea mwili wote unaonekana. Unataka nini? What do you want? Napenda serikali yetu sana ya Kongo wakati wa mzee Laurent Desire Kabila. Wakati wa mzee Kabila hapakuwa mzaa. Unaleta mzaa wanakupiga risasi hadharani. Unavaa vibaya wanakupiga risasi. Hakuna aliyevaa suruali wakati ule Kongo. Hakuna. Hungeleta mzaa kama huu ambao tunaona hapa. Watu wamekuwa kama wenye vichaa. Yaani unatazama watu unajiuliza watu akili tu zile akili zimo kichwani au hakuna? Vipi watu wanatembea nusu uchi hivi barabarani? Alafu anacheka mdomoni. Yes. Yeah. Unacheka ujue kama una kifo wewe. Tubu. Kama ni kuacha kazi ya hoteli, acha. Tafuta kazi nyingine. Vipi unaweza ukavaa nusu uchi sababu eti kazi imekulazimu? Haujawahi kusoma vizuri katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 kwanza mstari wa 19 mpaka 20. Jinsi gani imeongea kuhusu mwanamke na mavazi. Je, haujui mwili wako kwamba mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na unapaswa kabisa kuusitiri vizuri? Hujawahi kusoma katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Jinsi imeongea jinsi ya wewe kujisitiri. Si verse hizo ambazo nimekupa hapo. Nimekuanzia verse ya kwanza Timotheo wa kwanza ambaye nimekusomea kabisa hapa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Na hiyo nimekusomea kinagaubaga. Timotheo nimeisoma katika Biblia hapa. Nimekupatia verse ya pili, Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Hiyo nayo iko hapa katika Biblia, sina muda mdogo tu. Nimekupatia verse nyingine ya hapa hapa kwenye Biblia yangu hii, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi 20. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nimekupatia verse nyingine hapa ambayo ni Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Sasa kwa nini unavaa hivyo? Tubu leo. Haleluya. Hey, msiseme leo pastor umekujia wanawake juu, unawasomea. Hao ni dada zetu. Na cha ajabu sababu wengi wanalifanya bila kujua madhara yake. Kutokujua. Ndio kisi Biblia imesema hapa, ambapo tumesoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanza kwenye mstari wa 14 hadi 19. Kutokujua. Kutokujua ni kubaya sana. Sasa na kutokujua ni kubaya wakati tena haujui kama hujui. Haleluya. Hey. Sababu hii ndio shida ambayo watu wamepata. Watu hawajui madhara. Hebu twende kwanza hapa. Tusome hapa mimi na nyinyi, niwaonyeshe madhara ya kutokujua na matatizo ambayo watu wanapata katika kutokujua. Sababu Biblia imesema katika kitabu cha Ufunuo, tupasome tena kwanza. Ufunuo sura ya 3. Naruka moja kwa moja kwenye mstari wa 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kiu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mnyonge, mwenye mashaka, maskini. Hakuna maskini kama huyo.
Mtu ambaye hajui neno la Mungu, mtu ambaye haishi kulingana na neno, ndiye maskini zaidi. Najua mko wengi online, naona mko wengi online ambao mnanisikiliza. Hallelujah. Kama pia uko online, naomba andika hapo amen. Comment hapo sema amen. Hizi ibada za online tutakuwa tukizifanya tu daima. Hakuna maskini kama mtu ambaye hajui neno la Mungu. Huyo ndiye maskini zaidi, mnyonge. Sasa cha ajabu sasa, uchi tena, iko uchi bila yeye kujua, uchi. Hiyo ndo aibu kubwa. Hakuna aibu kubwa duniani kama mtu kuwa uchi. Hakuna aibu nzito kama hiyo. Sasa cha ajabu, huyu mtu yuko uchi na yeye hajui kama yuko uchi. Sasa sikiliza madhara ya kutokujua. Zaburi ya 76. Fungua pamoja na mimi. Zaburi ya 76. Twende haraka hapa. Ehe. Zaburi ya 76. Nasoma kwenye mstari wake wa 9. Kenda katika Kiswahili chetu cha Kongo. Mungu aliposimama ili kuhukumu na kuwaokoa wapole wa dunia wote pia. Maana hasira ya binadamu itakusifu, masalio ya hasira utajifunga kama mshipi. Wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hedaya. Yeye astahilie kuogopwa, yeye huzikata roho za wakuu na kuwatisha wafalme wa dunia. Kwanza nataka ujue nani anayestahili kuogopwa. Nani? Mungu. Sasa unapovaa hivyo, je, unamwogopa Mungu? Una hofu wa Mungu ndani yako? Unapovaa nusu uchi, unapovaa hicho kimini, unapovaa hiyo suruali yako, unapovaa hicho kiatu chako cha kisingino kirefu, unapokata nywele zako wewe mwanamke, unapoharibu sura yako na makeup, unamwogopa Mungu kweli? Mungu kila kitu alichokiumba aliona ni chema. Soma katika kitabu cha Mwanzo. Kila kitu alichoumba Mungu aliona ni chema, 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 chema. Hakuna kitu alichoumba Mungu akasema yote ni kibaya. Kila kitu alichoumba akasema ni chema. Sasa wewe unataka ukosoe Mungu kwa kuweka makeup. Unaweka makeup za nini? Unaoga na uweusi wako? Unaoga na hiyo pua yako mkubwa? Mbona mimi ya kwangu kubwa hii? Unaona nimeweka makeup? Wache kuweka makeup. Mwanamke mmoja tu aliyeweka makeup katika Biblia ni Yezebeli, ambaye alikuwa muungu, alikuwa mwabudu miungu ya baba yake. Yezebeli peke yake ndiye mwanamke aliyeweka makeup katika Biblia yote. Na Yezebeli anawakilisha shetani. Mwanzilishi wa makeup ni shetani. Sasa unapoweka makeup kwenye uso wako, unaabudu shetani. Jamani, tuwaambie jinsi gani? Mtasema hamjaambiliwa kweli? Haleluya. Huko kutokujua kutawaua. Tusome hapa Tesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili. Haleluya, haleluya. Fungua pamoja na mimi, fungua katika Biblia yako. Wathesalonike wa pili, sura ya kwanza. Yeah. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza. Tusome tu hapa kwenye mstari wa 8. Sikiliza hapa, inasema hivi. Inasema hivi: katika mwali wa moto, huku akiwapiliza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasiotii injili ya Bwana wetu Yesu. Akiwapiliza kisasi wao wasiomjua Mungu. Usifikiri kwamba kutokujua kwako kutafanya uhurumiwe. Hapana. Kutokujua kuna madhara yake. Utalipa kwa kutokujua. Hii ni sheria ya Mungu. Katika katiba yetu sisi DRC inasema hivi: nul n'est censé ignorer la loi. Kila mtu analazimika kujua sheria, ni lazima kujua sheria.
Kujua sheria sio ombi, ni lazima, sababu hata kama usipoijua sheria, sheria inajua kwamba unaijua. Kwa hiyo usipojua sheria, bado sheria itakuhukumu hata kutokujua kwako. Kwa hiyo utahukumiwa hata kama haujui, sababu unaitwa utubu. Na hii ndio sheria ya Mungu. Sasa usifikiri kwamba kutokujua kwako ndo kutakuokoa. Hapana. Tusome katika kitabu cha Warumi. Warumi. Fungua pamoja na mimi hapo haraka haraka. Warumi. Sura ya kwanza mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na fitna na haada, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wayatendayo. Hey, sitaki kuingia in deep juu ya hii verse. Hamkutaka kumjua Mungu. Vous n'avez pas fourni d'effort pour connaître Dieu. Hamkujikaza, hamkujitoa kumjua Mungu. Sasa kwa kule kutokujitoa kwako kumtafuta Mungu, utahukumiwa. Haleluya. Tubu leo. Usifikiri kutokujua kwako kutakuokoa. Hapana, kutakuangamiza. Kutokujua kwako kutakuangamiza. Kutokujua hakutakuokoa. Huwezi kuwa kwenye korti, eh? Huwezi kuwa kwenye korti ya sheria alafu useme unajua hakimu, mimi nilikuwa sijui hiyo sheria ndio maana nilifanya hayo mambo. Unafikiri hakimu atakusikiliza? Fungua na mimi twende hapo katika kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Yes, Hosea. Na hapa nataka tusome pale ambapo Biblia inasema kwamba watu wanaangamia kwa kutokujua. Kutokujua tu. Nafungua kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wake wa 6. Sikiliza Biblia hapa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa kwa gisi uko uchi bila wewe kujua. Haleluya. Sasa nakuja leo na neno kukuambia uko uchi. Unapovaa hicho kimini chako uko uchi, utakufa, utahukumiwa. Tubu. Unapovaa hiyo suruali yako uko uchi mbele za Mungu, utakufa, utahukumiwa. Tubu. Unapoacha hilo tumbo lako wazi, uko uchi mbele za Mungu, utahukumiwa, utakufa. Tubu. Unapoweka hivyo vimekapu vyako, uko uchi mbele za Mungu, utahukumiwa, utakufa. Tubu. Haleluya. Nimeshakwambia hivyo, tubu sasa, sio kesho. Kutokujua kwako nimesha kuondoa. Na unajua kutokujua kuna kitu fulani. Kutokujua ni kubaya sana, sababu kuna madhara mazito. Wacha saa zinaenda haraka jamani. Wacha niongee kitu fulani kuhusu tu hili swala la kutokujua. Kutokujua kwanza kunasababisha mtu kuponda muda. Kwanza kutokujua kuna kufanya uponde muda. Unaponda vipi muda? Kwa sababu hujui. Just imagine kama ulikuwa unaenda Kisii na haujui barabara ya kuingia Kisii. Imagine ulikuwa unaenda Kisii unajikuta huko Kisumu. Sababu Kisumu ni karibu na Kisii, eh? Unaenda Kisii unajikuta huko Kisumu. Unataka urudi Kisii unakuta huko mbali kabisa Kakamega. Alafu unastuka huu umeenda mpaka Mombasa. Unaponda muda. Na mambo ambayo ungeyafanya kwa muda mwafaka hutayafanya tena. Kwa nini? Kwa sababu hujui njia ya kwenda Kisii.
Just imagine unaitwa kazini kwenda kufanya interview, wanakwambia ufike kwenye interview na saa 3, na interview itaanza na saa 3:30. Interview yako utaifanya Mombasa. Njia ya kwenda Mombasa hujui, madhara ya kutokujua. Kuliko kwenda Mombasa unaruka unaenda kwenye kaunti nyingine, kumbe bado unazunguka zunguka kwenye kaunti ya Nairobi. Sasa ona umbali wa Nairobi na Mombasa. Nani pasta ndugu Amos alikuwa anatuambia kwamba anataka enda tupeleke Mombasa, atuzungushe Mombasa. Nikamuuliza Mombasa ni mbali? Akasema hey, Mombasa ni mbali sana, siku mzima, au tunaenda na hii sijui treni ya spidi ndio tutafanya masaa 4. Sasa just imagine unaitwa Mombasa na saa 3:30 kwa ajili ya kufanya interview, kumbe sababu ya kutokujua njia ya kwenda Mombasa bado unazunguka Nairobi. Umepoteza interview na umepoteza muda. Na ile kitendo cha wewe kupoteza muda, ukifika kwenye interview watakwambia no more time. Time is time. After time it's not time. And before time it's not time. Kwa hiyo umekuja late. Hatuna muda tena wa kukusikiliza. Sababu ya kuponda muda. Hiyo ndiyo jambo la kwanza la kutokujua. Wengi leo wamekuwa sasa wakikiri, hey, ningejua Mungu ningeokoka tangu zamani. Ningejua Bwana ningeokoka tangu zamani. Sababu ya kutokujua. Kutokujua kunaponda muda. Na ndivyo gisi kumeponda muda ya walio wengi. Haleluya. Kutokujua tena kutakufanya wewe kutokujali, sababu hujui. Nimeona mama mmoja pale. Unajua mimi nimefanya kazi sana kwenye mambo ya dhahabu. Nimefanya sana kwenye mining. Nafikiri walio wengi wanajua hilo. Nimefanya kazi sana kwenye gold mining. Tulikuwa kwenye village moja pale. Mama mmoja, na nasema kwetu Kongo, sio hapa Kenya. Mama mmoja, kuna sehemu moja ambayo inaitwa Matete. Wakati kuna barabara ile ya kwenda Namoya ili uende kwenye Namoya mining. Kuna village moja inaitwa Matete. Sasa pale Matete mama mmoja akaenda shambani. Huyo mama alipoenda shambani, mti ukaanguka. Sasa mti ulipoanguka, mizizi ya mti ili ilipochomoka, ikachomoka na dhahabu nyingi. Dhahabu alafu ni vikubwa vikubwa hivi, vingi vimejaa pale vingi. Yaani ule mti ulipoanguka tu na upepo, na dhahabu zikawa pale chini ya ile mizizi ya mti. Sasa yule mama kwa sababu yeye hajui dhahabu, akapenda tu ile rangi nini, akachukua kidogo tu akaleta nyumbani kwake. Vingine akaangusha njiani, vingine akatupa, sababu hajui dhahabu. Kutokujua ni kitu kibaya sana. Alipofika nyumbani sasa, si ndio akaonyesha watoto wake, ona mti ulianguka na pale chini ya mti pale kwenye mizizi kukatoka vitu hivyo vya rangi ya yellow. Nimevipenda kweli, vina rangi nzuri. Yey, watoto walipoangalia, hey, mama, hii ndo dhahabu. Sasa kile kitendo cha watoto kulalamika, mama umeona dhahabu, ya. Watu wakajaa pale na wakaenda kwenye lile shamba. Watu walizoa dhahabu pale. My God. Yaani masandarusi za dhahabu, yaani ilikuwa sasa kuzoazoa tu ule udongo wote na kuchimba lile eneo lote. Na wakaja wakaziweka pale, lakini baada ya siku mbili serikali ikasikia habari, wakatuma askari pale. Lakini tayari kila mtu alikuwa ameshakuwa na ya kwake. So unaona hapo. Hapa nataka niseme yule mama kwa kutokujua. Mimi nimefika mpaka pale. Yaani hii is not a story. Mimi nimefika hapo. Hapo Matete nimepafika. Sasa nikauliza yule mama, umefanya nini? Akauliza tu eti nyumba ya bati. Lakini pesa za dhahabu zina mambo mengi. Kanyumba kamoja kabati tu ndio umefanya kwa dhahabu yote uliona. Kwa hiyo ule mama kwa kutokujua thamani ya dhahabu, kwa kutokujua thamani ya dhahabu, ukubwa wa dhahabu, ilimuingiza matatizo. Kutokujua kunafanya kitu kingine kwamba inaweka maisha yako in danger. Just imagine unaenda kwenye hospitali au kwenye pharmacy, unanunua madawa. Kumbe yale madawa hujui jinsi gani ya kuchanga mtoto. Mtoto wenda ungempa kidonge kimoja, unampa vidonge vitano. Si unaua mtoto? Unaweka maisha yako in danger kwa kutokujua.
Unaona madhara ya kutokujua yanaweka mpaka maisha ya mtu kwa in danger. Kutokujua tena kunafanya wewe uwe manipulated na watu wengine. Kutokujua kunafanya uamini uongo. Kutokujua ni kubaya sana. Kutokujua mwisho wake kunaua. Na ndio hali walio nayo sasa watu leo. Wanatembea uchi na hawajui kama wako uchi. Na wanaona kama ni kawaida tu. Na wanadhurura mitaani tu. Naenda tao. Unaenda tao na wewe uko uchi, rudi nyumbani ukavae nguo. Hallelujah. Naenda kasi. Unaenda kasi vipi mama na uko uchi? Go back home to dress well. My God. Dunia imeharibika. Hallelujah. Au hamjui madhara ya dhambi. Ndio maana mnatania. Mnafikiri dhambi ni mzaha. Kama tunawahonya kwa jasho hili, kama tunawahonya kwa sauti hii kali, ni kwa sababu tunajua madhara ya dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya kuliko ukimwi. Hujawahi kusoma madhara ya dhambi vizuri katika Biblia ili kwamba usikie kipi ambacho Biblia imesema kuhusu madhara ya dhambi. Hujawahi kusoma kitabu cha Warumi 6:23. Subiri, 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 subiri nisome hata verse 2 au 3 tu, ili kwamba usikie madhara ya dhambi. Warumi 6:23. Sikiliza jinsi Biblia yangu inavyosema hapa. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi mwisho wake ni mauti. Hicho kimini ambacho unavaa mwisho wake ni mauti. Hiyo suruali ambayo unavaa ukizingizia hii kazi, eti bosi amekupa kazi hotelini, kwa hiyo uvae kimini, mwisho wake itakuua. Na haya mauti ni si kingine, ni mtengano na Mungu milele. Haya mauti, Biblia inaposema kuhusu mauti haimaanishi huu mwili kuzikwa kwenye udongo, hapana. Yesu alisema Lazaro amelala. Kwa hiyo mauti hapa inamaanisha kutengana na Mungu milele. Ndiyo madhara ya dhambi. Unaona jinsi gani dhambi ilivyo mbaya? Tunapowaambia mabinti vaeni vizuri. Haleluya. Huko kuvaa kubaya kutawaua. Tunaamini mtatuchukia kwa mahubiri kama haya. Hamtaki haya mahubiri. Nyinyi mnataka mahubiri tu, utabarikiwa. Si hiyo utabarikiwa. Kubarikiwa ni kuishi neno. Ukitaka Mungu akubariki, ishi neno. Hakuna kubarikiwa kwingine kwa Mungu tofauti ya hapo. Madhara ya dhambi ni mabaya mno. Hujasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15 ujue jinsi gani dhambi ilivyo mbaya? Au Warumi sura ya 7 mstari wa 13 ujue jinsi gani dhambi ilivyo mbaya zaidi ya kila kitu kilichopo duniani. Madhara ya dhambi ni Mungu aliyatamka mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Au nipasome hapo. Mwanzo. Mungu mwenyewe ndiye aliyetamka madhara ya dhambi. Mwanzo 2:17. Sikiliza hapa jinsi Mungu alivyosema. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. This is God himself speaking. Utakufa hakika. Madhara ya dhambi ni kifo. Na siku kweli Adamu na Hawa walikula, walikufa. Kwa nini mnashika dhambi kama kitu cha kawaida? Kwa nini mnashika dhambi kama kitu ambacho ni kizuri, kama kitu kitamu? Inaua hiyo, inaua kuliko ukimwi. Dhambi ndiyo chanzo hata cha magonjwa haya ambao wengi wanagonjwa. Dhambi ni mbaya. Acha kuishi maisha maovu. Haleluya. Vaa vizuri mama, jiheshimu. Hakuna mama mzuri mwenye akili timamu ambaye angevalia watu suruali. Hakuna. Ni hivi vijivimama hivi ambavyo havijiheshimu. Na kwa nini viko hivyo? Sababu waume wao na wao ni vyanaume vingine ambavyo havijiheshimu. Mwanaume mzima mwenye akili timamu angeonya mke wake anapomwona anavaa kimini. Mke wako vipi atatoka uchi mbele ya watoto? Na wewe baba uko hapo unatazama tu unafurahi, na wewe pia uko makosani. Ukifa utahukumiwa kwa kuacha mke wako hivyo. If you are a man, you must take responsibility of your wife. You must tell her what to do. You are the man. Hallelujah. You are the boss of that house. Wazazi, you will be judged for that. Hallelujah. Wachungaji, mtahukumiwa kwa hilo. Huwezi ukaachilie tu watoto wanakuwa hivyo. Watu wanaingia hovyo kanisani na vimini na wala hamjali kuwaonya. Hizo nafsi mnazipeleka wapi? Unarizika tu sababu una waumini wengi katika kanisa lako. You don't know if you are killing those people. And at the end of the end they will go to hell. Hujui hivyo mchungaji? Si unajua hivyo?
Lakini umekalia tu sababu wanatoa sadaka nyingi na wanakupa cha kumi nyingi. Cha kumi ina kazi gani kama nafsi inaenda kuzimu? Kazi yako wewe ni kuunganisha ile nafsi na uzima wa milele. Kazi ya mchungaji ni kufanya nafsi izaliwe mara ya pili. Kazi ya mchungaji ni kufanya ujawe Roho Mtakatifu, uishi kulingana na neno. Kazi ya mchungaji ni kukufanya uwe na uhusiano wa karibu wewe na Mungu wako. Sio wewe na mchungaji, sio wewe na prophet. Wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako. Uwe na uhusiano wa karibu wewe na Mungu wako, sio wewe na prophet. This is what we are doing. We don't bring people to us. Hatusemi watu waje kwa Langi. I don't preach me for starting a denomination. No. My purpose of doing this is to make sure you have a good relationship with your God. Are you hearing me? So mchungaji unaacha kukemea dhambi sababu anakupa sadaka. Sadaka is what? Sadaka itakupeleka wapi wakati hiyo nafsi itaenda kuzimu? Wewe mchungaji kuzimu na waamini wako kuzimu. This is what you have to speak loudly. Hallelujah. Ni wakati wa kutubu. Yesu amesema hapo chini kwamba nina dawa. Amen, amen. Dawa pekee katika hili si kingine, ni kutubu. Usipotubu utakufa. Hallelujah. Hapo Bwana ametoa dawa. Na kutubu ni kuacha. Kutubu sio kusema mdomoni tu. Kutubu ni kuacha ulie kwa makosa uliyoyafanya. Usikitike kwa dhambi ulizozifanya. Upige magoti, amua kuacha tangu leo. Stop doing it. And you will see how God will bless you. Mimi nashangaa na watu ati sababu unafanya kazi tu kwenye kampuni, eti kampuni, kazi gani hiyo? Unafikiri wewe wa kwanza kufanya kazi? Hivi mnafikiri sisi hatujafanya kazi? Yaani mambo ya ajabu haya kabisa. Tumefanya kazi tena kwenye vyeo vikubwa. Vyeo vikubwa. This is not time to speak about myself. Sasa kwa nini unajifikiri just because you can drive a small car na unafikiri maybe you are nothing if you don't have God? I'm telling you the truth. Kama huna Mungu uko bure hapa duniani, hakuna kitu hapa, nothing. Hata ujenge ghorofa 200 utaiacha siku moja. This is how you have to think twice. Your father is where? Baba yako amefariki, mama yako amefariki, wajomba zako wamefariki, na wewe pia utafariki. Don't think that you will live here forever. Ndio maana kazi haiwezi kukuingiza katika mabaya, sababu hata kazi yenyewe utaiacha one day. Why don't you think like that? Ndio maana wanadamu hao wasikupotoshe, macho ya watu isikufanye ili uvae vibaya ili watu wakuone. Hawa watu hawa wasikudanganye, tutawaacha siku moja. Utakufa, utakuwa wewe mwenyewe mbele ya Mungu wako. I'm telling you the truth. Na mtaki injili kama hii, lakini hata kama mtaki tutaihubiri. Either you like it or not, we gonna preach it. Amen. Sababu ndio Mungu ametuambia tuhubiri. Sasa tuhubiri kulingana na matakwa ya wanadamu sisi? No. Leo nilisikia mtu mmoja ananiandikia, mwanamke mmoja ananiambia, mchungaji, mbona unahubiri hivi? Tunaomba uhubiri mahubiri. Wewe uniambie mimi what I have to preach. The only one who can tell me what I have to preach is the Holy Spirit. Mimi sikubembelezi Bwana. Sibembelezi mtu. And that is how I am. I will tell you the truth, either you like it or not. Kama hutaki, unaondoka. I don't care. It's not my problem. Kwani mimi ndo mwenye mbingu? Mbingu ni za Mungu. Kama hutaki, ondoa subscription yako, go. I don't care. But I will tell you the truth, either you like it or not. Hata kanisani ni hivyo, this is how I speak. Kama hutaki, go. Look for another church. I don't care. It's not my problem. Shida yangu ni kwamba nitasamba siku moja. Nitajibu siku moja. And God will ask me, I send you to preach. What did you preach? Na mimi naamini siku hiyo ambayo Mungu ataniuliza, I will say, Mungu, nilihubiri kweli. Mungu ataniuliza, nilikutuma Kenya, what did you preach? Nitasema, Mungu, nilifika Kenya nikahubiri kweli. Kama Wakenya hawakusikia, that is up to them. It's not my problem. Hallelujah. Acha kuvaa vibaya. That's all. Hakuna ujumbe mwingine hapa. Mama, jinyooshe. Jiheshimu.
Uwe mama mzima wa akili timamu. Kwa nini huwezi jiheshimu? Kwa nini huwezi vaa vizuri? Kwani ukivaa sketi dhambi iko wapi? Utaenda kuzimu? Sikiliza nikwambie, mwili wako ni wa mume wako, lakini nafsi yako ni ya Mungu, na utahukumiwa. Wewe na mume wako ni mwili mmoja, sio nafsi moja. Kwa hiyo hata mume wako akudanganye kuvaa vibaya, hana kuua, sababu siku moja ukifa utaulizwa maswali na wewe utahukumiwa kwa kuvaa vibaya. Haleluya! Jamani, wake up, repent, accept Jesus Christ to be your Lord and Savior today, not tomorrow. Haleluya! Na watu wanaacha hizo hali makanisani. No, mama mwenye kujiheshimu, a serious mother, anajua kueducate watoto wake. Ndiyo kazi yako mama. Injili yako ni ipi? Shika Biblia, hubiri watoto wako. Preach to your family, preach to your children, tell your wife, tell your husband, tell your children. Read them these verses of Bible which I gave to you. Unafunza watoto nini? Management tu. Unaona, naandaa watoto wangu wawe managers, kwa hiyo tunawaandaa kipesa, tuna elimu, we have to prepare these children. The best way to prepare your children for this life under the sun is to teach them about Jesus Christ. It's not only to send them to a university. Send them, yes, but speak to them about Jesus. Sababu wakienda huko university na kama wana Yesu ni kazi bure. Hallelujah. Sisemi eti mimi sababu sina watoto. Nina watoto wengi and you know it. I have 7 children. 7 children. Labda wakwako wasomi, wanasoma, wakwangu wote wako shule. Wawili tu hao wa mwisho ndio ambao hawajaanza shule. Lakini cha kwanza ni kuwafunza kuhusu Yesu. Kuwaambia haya maisha ya chini ya jua ni bure bila Yesu. Kuambia hata kama tumejenga ghorofa hivi, hii haitatusaidia chochote. Kikubwa kwanza ni kuwa na Yesu katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo wamama nyookeni, wamama jiheshimueni. Wa kwanza ambao walianza fujo tena katika shamba la Edeni ni wamama. Na ndio maana wamama tena wametuanzisha fujo katika wakati huu. Wamama tu. Ukiona mambo mengi sana yanaonywa leo ni wamama tu, wamama, wanawake. Hey, leo utanichukia, I know. Makeup, wanawake. Na ndio maana Mungu ameongea sana kuhusu nyinyi. Sababu nyinyi mmechangia pakubwa kuharibu dunia. Mavazi mabaya, wanawake. Zaidi wanawake, wanaume na wao ndio, lakini zaidi wanawake. Vimini vya kuacha nusu uchi, wanawake. Na haya ndio mambo ambayo yanaharibu dunia, sababu hicho kimini mwisho wake kinazaa uzinzi. Hiyo suruali ya mwanamke mwisho wake kinazaa uasherati. Na unaona mwanaume mzima anasimama anatetea hiyo. Iye ni haki sawa, unaona fyoto fyoto. Haki sawa. Haki sawa, watu wanaharibika hivyo, hujali nafsi za watu. Hallelujah. Tubu leo. Kubali kumpa Yesu maisha yako. Kubali kuokoka mama. Kubali kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hayo maisha yasikudanganye hayo. Sijui uko kwenye kaofisi, sijui uko accountant kwenye kaofisi unajifanya wewe ndio wa kwanza kuwa accountant. Haujui kuna wengine ambao walikuwa ma accountants na wanavaa vizuri. Bwana abariki sana wamama wa mmoja ambao wametualika hapo juu hapa Kenya tu ile juu fulani wakatualika. Hey, nimependa jinsi wanavyovaa. They dress like a Christian. When you see them, you feel the love of God. Vaa kwanza vizuri. Anaweza akavae hivyo na kwenye roho yake. Achana kwanza na roho hiyo, Mungu atashughulikia. Tunachoona kwanza ni mavazi. Vaa kwanza vizuri, tukuone kwanza. Wale wa mama Bwana awabariki sana. Nasaulika majina yao, unajua ningeyasema hapa. Haya. Nasaulika majina yao kabisa. Sijui majina yao. Tulishikwa picha na wao, mimi pamoja na Prophet Adam. Tulikaa hivi, tukashikwa picha na wale wa mama. Wanavaa vizuri, wanaonekana kama Wakristo. Hallelujah. Nikajisikia raha, nikasema kama dunia mzima ingevaa kama hivi. Hallelujah.
Kama watu wote wangevaa mavazi kama haya, dunia ingekuwa vizuri. Wale wamama nitawaomba zile picha, alafu nitaziweka hapa muone jinsi walivyokuwa wazuri, warembo, hawana makeup, hawana earring, hawana hii vitu vya kuweka masikio, kutoboa masikio, wako fresh. Mpaka mwenyewe nikapenda. Adamu akacheka akaniambia, papa, wamama wakivaa hivi, bwana, mbinguni hapa tunaenda. Nikamwambia this is very good. Hallelujah. Mama, kama unajiheshimu, from today anza kuvaa vizuri. Hey, vaa vizuri from today. Do it. Hallelujah. Bwana akubariki sana. Samahani, naona leo nimeongea na hasira nyingi sana. Mnihurumie jamani, hasira imekuwa nyingi. Lakini Bwana awabariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Naamini haya yatawasaidia, na naamini kupitia haya yote ambayo nimesema hapa, Mungu atawasaidia, na bila shaka mtaacha yaliyo mabaya na mtafanya yaliyo mazuri. Na si kwa wanawake tu, na wanaume pia. Na nyinyi vaeni vizuri. Vijana wanaume vaeni vizuri. Achana hayo mambo yenu ya kushusha suruali hapa. Vaa suruali vizuri, funga mkanda vizuri. Wewe haoni jinsi sisi tunavyovaa suruali inafungwa mkanda vizuri fresh hivi, unajiheshimu. Vaa suruali yako vizuri. Hey, sasa wewe mpaka unashusha suruali mpaka ishuke huko, unatafuta nini? Unataka nini? Nani akuone? Ati debedesha sijui kitu gani? Upumbavu mtupu. Huo ni ujinga wa hali ya juu. Haleluya. Kwa hiyo wavulana na nyinyi vaeni vizuri. Kata nywele zako vizuri, na kama utakata ziache. Unaona mtu ana shevu kitu hichi, upumbavu wa hali ya juu. Ujinga huo. Una shevu hivi kwa nini? Unataka kitu gani? Jitengeneze vizuri. Kuwa kama Mkristo. Haleluya. Na cha ajabu mpaka wanaume wengine wanabadili rangi. Huu upumbavu uko sana kwetu Kongo. Mwanaume kabisa anajifanya kuwa mzungu. Tumelionya sana makanisani kwetu. Haleluya. Na kwenye injili za nje hatutaki upumbavu kama huo. Jiheshimu. Ukijiheshimu watu watakuheshimu. Kujiheshimu sio kufunga sura. Hapana. Kujiheshimu ni kuishi kulingana na neno na kupenda watu wote. Ndiko kujiheshimu. Kuishi kulingana na neno na kupenda watu wote ndio kujiheshimu huko. Wavulana, jiheshimieni na nyinyi. Vaeni vizuri. Pana tunguo twa kubanabana. Tunaambia sana vijana kuhusu nguo za kubana, lakini hawasikii. Kila mara tukiwaambia hawasikii. Na hiyo pepo inaanza ingia kanisani kwa vijana wetu, kujaribu kuvaa nguo za kubana. Mkome na mshindo kwa jina la Yesu. Amen. Mkome na mshindo kwa jina la Yesu. Vaeni vizuri. Na hapa kinachofuatia sasa ni kuanza kutenga watu. Hey, you dress bad. We warn you for the first time. Tunakuonya mara ya pili, tunakuonya mara ya tatu, tunaambia kanisa. Kanisa linakuonya mara ya kwanza, tunakupatia siku 30. Usipokuja kutengeneza tunakutenga. Amen. Nyie mnafikiri kuchunga kanisa ni kulea dhambi? Hapana bwana. Hallelujah. Bwana wabariki sana ndugu zangu. Na Bwana bariki sana Wakenya ambao wametupokea. Haijalishi ukali huu, lakini wametupokea. Asante sana, tunawapenda na tunawaheshimu. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Nimeshakuwa zaidi ya saa na nilikuwa nataka niishie kwenye saa moja tu. Kwa hiyo saa 1 na dakika 9. Hey, asante Bwana. Mimi nashukuru sana wapendwa, nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana kaka zangu, dada zangu kwa kuendelea kutusupport na kutuunga mkono. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi na haya maneno ya wafariji. Asante, nashukuru sana. Na za kipekee kwa dada Julian, shukrani za kipekee kwa ndugu Amos, kwa Pastor Benjamin, wachungaji wote ambao wametukubali, wametupokea, tumekaa na wao vizuri. Nasema Bwana awabariki na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Na neno langu la mwisho, Ukristo ni maisha. Ukristo sio mdomo bwele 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 nimeokoka. Ishi kulingana na neno, na Bwana atakubariki na utabarikiwa zaidi katika jina la Yesu. Amen.